Asante Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Katiba na Sheria. Tuna swali la Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, itaulizwa na Mheshimiwa John Mnyika.
Wilaya ya Tarime ni miongoni mwa wilaya zinazoongozwa kwa wakazi wake kuwa na kesi za kubambikiwa, hasa za wizi kwa kutumia silaha na mauaji, kitendo kinachokuwa na sura ya kumpa mtuhumiwa wakati mgumu sana kupata msaada wa kisheria. Je, kwa nini serikali isisaidie?
Swali la Mheshimiwa John Wegesa Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa utoaji wa msaada wa kisheria kwa watu walio vizuizini. Kwa kutambua hilo, sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 imetamka wazi kuwa jeshi la polisi na magereza yanapaswa kuweka mazingira ya kuwezesha upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa watu walioko vizuizini. Vilevile, kanuni za sheria hiyo, Government Notice namba 92018, zimeweka utaratibu wa kufuatwa na wakuu wa vituo vya polisi katika kufanikisha swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanikisha upatikanaji wa huduma hii, wizara imefanya vikao vya mashauriano na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa nyakati tofauti tangu mwaka 2017 kwa lengo la kuweka utaratibu mzuri wa kutekeleza matakwa ya sheria. Hadi kufikia leo, tayari rasimu ya mwongozo wa kutoa huduma katika vituo vya polisi na magereza umeandaliwa na utawasilishwa kwa wadau. Pia hivi karibuni Wizara ya Katiba na Sheria itasaini hati ya makubaliano na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kushirikiana katika eneo hili. Jitihada hizi za serikali zinalenga kuondoa changamoto ya upatikanaji wa msaada wa kisheria katika magereza yote nchini pamoja na gereza la Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kumwomba Mheshimiwa mbunge avute subira pindi mwongozo huu utakapokamilika, yamkini wilaya ya Tarime inaweza kuwa miongoni mwa wilaya ambazo zitanufaika na huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, magereza kwa upande wake yamekuwa na utaratibu wa kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa muda mrefu sasa kwa makubaliano yaliyofanyika kati yao na shirika la Anvil Care ambayo lilikuwa likitoa msaada wa kisheria kwa mahabusu na wafungwa katika baadhi ya mikoa hapa nchini.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha kwamba sheria imetungwa toka mwaka 2007 lakini mpaka sasa serikali haijaanza kutoa msaada wa kisheria. Sasa kwa kuwa mazingira ya Tarime ni maalum, kuna mgodi wa North Mara pale Nyamongo na wananchi wengi wanabambikiziwa kesi za unyang'anyi na mauaji kutokana na mgogoro na mgodi. Kuna mbuga ya Serengeti pale na wananchi wanabambikiziwa kesi za mauaji na unyang'anyi kutokana na mgogoro na mbuga. Serikali iko tayari kuagiza Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wakati huo mwongozo ukisubiriwa, iende gereza la Tarime ili ufumbuzi wa haraka uweze kupatikana. Swali la pili, nilikuwa mahabusu ya Segerea na matatizo haya ya ubambikiziwaji wa kesi yako Tarime, lakini yako Segerea na mahabusu nyingine. Sasa kwa kuwa hali hii imekithiri magereza mengi sana, ili hali hii ya kubambikiza kesi iweze kukoma, serikali ni lini itaanza kutoa fidia kwa wananchi waliobambikiziwa kesi ili utamaduni wa kubambikia kesi ukome?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kibamba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza, kwanza nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge, si kweli kwamba sheria hii ya huduma za kisheria imetungwa mwaka 2007. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii ni ya mwaka 2017, imepitishwa mwaka jana, ni sheria namba 1 ya mwaka 2017. Kwa hiyo na hivi sasa ndio imeanza utekelezaji wake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja iliyoletwa hapa ni kwamba kuiomba Tume ya Haki za Binadamu kwenda katika eneo la Tarime kwa ajili ya kwenda kushughulika na hao ambao wamebambikiziwa kesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu uliopo ni huu kwamba huduma za kisheria za msaada wa kisheria hizi zinatolewa na organization mbalimbali ambazo zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria hii, lakini mpaka sasa ninapozungumza tayari tunazo 66 ambazo zinafanya kazi hii. Kinachosubiriwa hapa ni mwongozo kati ya polisi na wizara ya namna bora ya kuweza kutoa huduma ya kisheria kwa mahabusu walioko vituoni kwa mujibu wa kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria. Lakini si kweli kwamba watu hawapati huduma za kisheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika historia ya nchi yetu, Mpaka ninapozungumza sasa ni kazi kubwa sana imefanyika katika eneo hili, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma hii za sheria imeanza mwaka 1969 ikianzia katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye ikatungwa sheria namba 21 ya mwaka 1969, lakini baadaye mwaka 1984 kwenye katiba yetu tukaingiza Bill of Human Rights ikawa enshrined na baadaye ikatungwa sheria hii. Kwa hiyo ukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na mpaka sasa tunavyozungumza tayari wananchi wameweza kupata huduma za kisheria kupitia hizo organizations. Swala lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ameuliza kuhusu watu wanaobambikiziwa kesi na namna ambayo serikali inaweza kuwalipa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kimahakama uko wazi na unajieleza vizuri kabisa. Inapotokea mtu yoyote ameshtakiwa mahakamani na baadaye ikagundulika kwamba amebambikiziwa kesi, utaratibu wa kisheria upo wa kumtaka yeye kwenda kufungua kesi ya madai, lakini serikali hailipi suo moto tu moja kwa moja. Kwa hiyo wale wote ambao wanahisi kwamba wamebambikiziwa kesi, utaratibu upo na wafuate sheria.